Anasemaje? Tusomee Kutoka 19:22 12.
Exodus 19.
Mungu wetu wa zamani anasema, mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika kila nchi upewayo na Bwana.
Our ancient God says, honor your father and mother so that your days are long in every world that you are given by the Lord.
Heshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi katika kila nchi upewayo na Bwana.
Honor your father and mother so that your days are long in every land that you are given by the Lord.
Na ndiyo njaa ya kila mmoja duniani hapa.
And that's the hunger of everybody,
Kila nchi apewayo na Bwana aone siku nyingi,
so that you get more days.
lakini paka utunze neno hili.
But you have to keep this word.
Baba na mama ndio miungu ya pili hapa duniani.
Your father and mother,
Baba na mama ndio tunasimamia.
your father and mother. That's why we say, so you see 7 of them being read.
Hata ukiona leo zasomwa 7, wamejitahidi kushika hilo neno.
They have really tried to uphold the word.
Si kwamba hao wako dunia nyingine.
It's not like they're in a different world.
Tunayaona hayo kwa maombi ya baba missionary na mama mwanzilishi.
We see all that because of the prayers of missionary.
Waliomba Mungu vijana angao wafikie mema,
They pray to God that the young men to attain the good.
wandugu angao wafikie mema ya Mungu.
The brethren to attain the good.
Wasikae kanisani tena wakaja wakapotea, mema ya duniani wakose, tena mbingu nayo waikose.
They shouldn't stay in church and perish and not get the good on earth and also to miss out heaven.
Ndio kilio cha baba missionary na mama mwanzilishi.
That's the cry of missionary and our founder mother.
Ndio Mungu wao kwa pumzi ya maombi yao yanafanya kazi.
That's why their prayers are working today.
Vijana wale wapendao na wasichana wapendao wanafikia agano la Mungu.
Those brethren who love and the ladies who love attain the promise of God.
Ili na wewe useme mimi nami Mungu nisaidie.
So that for you to say, God help me.
Na ukitaka kufikia maisha kama hayo, hata uende mchana baba na mama wafurahi, uolewe kwa radhi ya wazazi.
And if you want to get to that life, for you to go in daylight, for your father and mother to be happy, to get into marriage,
Shika neno heshima kwa baba na mama,
uphold honor in your father and mother.
maana hiyo ndio fence.
Because that's the fence.
Mwana ndani ya moyo mwenye neno baba na mama, si rahisi kuangushwa na shetani.
In your heart, who has the word father and mother, it's not easy for them to go down.
Maana hata akafikia ubaya ndio huu, ana neno baba atasemaje na mama atasemaje?
Even though a lot gets to this evil, they have the word, what will my father say? What will my mother say?
Huo ndio ulinzi wake, na hilo ndilo boma lake.
Now that's the protection. And that's the homestead.
Hata yuko Ulaya wapi, hata yuko South Africa, hata shiriki mabaya, ana neno baba, ana neno mama, anaona jicho la baba ndilo lile na jicho la mama ndilo lile.
Even though they are abroad, even though they're in South Africa, they will not partake in sin. They have the word father, they have the word mother. They see the eye of the father, and the eye of the mother is also there.
Niingie hapa, mama atasemaje?
I go here, what will my mother here say?
Niingie pale, baba atasemaje?
If I go here, what will my father say?
Dunia ya leo imenaswa na shetani, hilo halimo.
In today's world, it has been partaken by the devil. It's no longer there.
Ndio unaona vijana wetu wanafanya machafu machafu,
That's why young men are doing very evil ways.
hata wazazi wanakosa pa kuangalia.
And even parents don't know what to do.
Maisha yenu kesho yatakuwa mabaya, maana kesho yako waijenga leo.
Your life will be bad tomorrow because you build your future today.
Vijana kwa wasichana, wa mama kwa wazee, maisha ya mtu unayejenga leo.
Ladies and gentlemen, men and women, you build your life today.
Leo unavyoamini Mungu na leo unavyotenda mapenzi ya Mungu, hiyo ndio kesho yako.
The way you're believing God today, today you are doing the will of God. That's your future.
Mabaya yakija, ukimwomba Mungu atasikia.
When evil comes, when you pray to God, He'll hear you.
Utamuita nani kesho ukimkosea Mungu?
Whom will you call? When you offend God.
Ukimkosea mwanadamu mwenzako utamuita Mungu hata, na ukikosea Mungu utamuita nani siku za shida?
When you offend your fellow human, you'll call God. When you offend God, whom are you going to call?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa.
Read for us.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika kila nchi upewayo na Bwana Mungu.
Honor thy father and mother, that thy days may be long in the land given by the Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika kila nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Honor thy father and mother, so that your days are long in the land given by your Lord God.
Kila nchi upewayo na Bwana Mungu.
In the land that you are given by the Lord God.
Mwanadamu ana nchi nyingi
The human has so many lands that they pass through to get to heaven.
ambazo anazipitia hata afikie kwenda mbinguni. Akishazaliwa,
Once they are born,
akishafikia utu uzima, nchi ya kwanza ni kusoma.
once they get to the mature age, the first land is education.
Haleluya. Ili nchi hii ya kwenda shule hii uone akili, ufahamu uko wa masomo, kwanza huyu baba umuone kitu, hata kama hana mbele wala nyuma.
Hallelujah. So that this land of going to school, to have the understanding and the know-how, you have to honor your father, even though he's destitute.
Hata kama hana uwezo wa kulipa karo,
Even though he has no ability to pay your fees, even though your uncle pays your school fees, your father is still your father and your mother is still your mother.
hata kama alipayo karo ni mjomba wako, bado baba ni baba, bado mama ni mama. Ili nchi hii upewe ufahamu, enyi watoto, heshimu baba na mama.
So that this land, you are given the know-how, ye children, honor your father and mother.
Usiseme mimi nimezaliwa na mtu mjinga asiye na maana.
Don't say that you've been given birth to someone who is not good.
Usiseme mama ni mpumbavu.
You say that your mother is a fool.
Nchi hii
In this land,